Popote pale unapoitazama katika kona ya dunia unaitazama ni kutokea nchini Tanzania, na hii ni YouTube channel yako pendwa ya Global TV, na kipindi ni kile ambacho unakipenda kinachokuletea habari pendwa kutoka kwenye magazeti yetu, kipindi cha magazeti. Siku nzuri ya tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2016. Anayekuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Mikononi mwangu ninayo magazeti mawili mtazamaji wangu. Gazeti la kwanza ni gazeti la Ijumaa Wikienda. Hapa ni ukweli mtupu, aibu aibu aibu, Mheshimiwa abambwa gesti na mwanawe. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini gazeti hili pia limeendelea kuandika ni mzee wa kanisa mwenye wake wanne apigwa maswali ajing'atang'ata, akionekana mzee huyo amevalia suti ambayo ni nzuri kabisa ikiwa na ng'aa. Lakini gazeti hili linatuambia habari kamili na habari picha kiundani zaidi ni katika ukurasa wa pili, utaipata habari hii katika gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika wakipelekwa polisi, ipo habari picha ikimuonyesha mzee huyu akipelekwa polisi. Gazeti hili pia limeandika Lungi achezea kichapo kisa ni kunyima unyumba. Mtazamaji wangu usikose habari hii, akiwa anaonekana kitandani mkali ambaye amewahi kufanya filamu za Bongo Movies katika hatua fulani, akafanya mapinduzi makubwa, akapendwa na akatambulika kama Lungi Maulanga. Habari picha ikimuonyesha hapa, unaambiwa kachezea kichapo kisa ni kunyima unyumba. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usiikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti hili la siku ya leo tarehe ni 19 mwezi Septemba 2016. Na hiyo ndio habari ya mwisho mtazamaji katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nyingine iliandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Gazeti hili limeandika Uchuro atengeneza jeneza, alipima kwa kulala mwenyewe ndani, watu wamshangaa. Kukiwa kuna habari picha ya aliyetengeneza jeneza na kulipima mwenyewe kwa kulala ndani ya jeneza hilo, akionekana live hapa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wema asema niliwahi kupenda mara moja tu. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kama tunavyojua, Wema amewahi kutoka na mastaa kibao na wengine hata sio mastaa, lakini baada ya kutoka naye wakaanza kutambulika na kujulikana kama mastaa, lakini anadai kuwa amewahi kupenda mara moja tu. Ni nani huyo aliyependwa na hao wengine ilikuwaje? Majibu ya maswali yote yanajitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji. Jitafutie nakala ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Mona ashindana na Zari kuonesha tumbo ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Utajiri umekata tamaa ya maisha? Je, umri umekupita? Habari kamili katika ukurasa wa 10. Usikate tamaa ya maisha, gazeti hili linakupa mbinu za kutosha na habari za kutosha kiundani zaidi. Jitafutie nakala ya gazeti hili ili uweze kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Anti Lulu afanya ufuska kweupe. Kukiwa kuna habari picha ya Anti Lulu akiwa anafanya ufuska huo kweupe kabisa. Gazeti hili limeandika na habari zote utazipata katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 5, ukurasa wa 10 na ukurasa wa 15. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo, habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, alikadhalika pia ukurasa wa mbele, ndizo ambazo nilianza nazo. Lakini pia kwa sasa twende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 tupate japo highlights kidogo mtazamaji wangu. Gazeti hili limeandika Mheshimiwa Abambwa, story na Richard Bukos pamoja na Isa Mnari, Dar es Salaam, CHAR/RB/1847/2016 kujaribu kubaka DRB ya kituo cha polisi Mbagala Charambe jijini hapa, ikimuhusu moja kwa moja Mheshimiwa Damian Edward Kakuru, mkazi wa Mwandege wilayani Mkuranga, Pwani, kufuatia askari wa kituo hicho na makachero wa Operation Fichua Maovu OFM kumnasa. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa pili, usikose kiundani zaidi ujue mchezo mzima, tukio zima lilifanyikaje hadi mheshimiwa huyo akapatikana. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa 3, pia ni habari kubwa ndefu na nzito ya aina yake mtazamaji wangu usikose. Anti Lulu kufanya ufuska kweupe Dar es Salaam, kujitoa ufahamu ndivyo alivyoweza kufanya mtangazaji Lulu Semangongo Anti Lulu baada ya kukutwa akifanya vitendo vya kifuska hadharani bila tone la aibu. Mtangazaji huyo alikutwa akifanya uchafu kwenye baa moja iliyopo maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Jina limehifadhiwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Na hiyo ndio inatuhitimishia habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Sina la ziada, nilifunge gazeti hili la Ijumaa Wikienda, nilisogeze pembeni, nije kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Ni kutokea hapa hapa jumba la habari mtazamaji wangu. Gazeti hili katika ukurasa wa mbele, habari kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika Kichuya asema waleteni Yanga Sports Club, Kichuya alivyowatesa Azam, kiwa kuna habari picha hapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Kamusoko augua ghafla Shinyanga. Pluijm asema nyie panieni lakini tunawapiga. Ni kina nani hao ambao wamepania lakini watapigwa? Kauli ya kocha Pluijm. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti ni la kwako Champion kutokea jumba la habari, tarehe ni 19 mwezi Septemba mwaka 2016. Serengeti Boys utawapenda utake usitake ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili mtazamaji wangu. Lakini pia Man U ya Mourinho kama ulivyosikia, habari kamili usikose katika kurasa za ndani za gazeti hili mtazamaji wangu. Julio asema hii Yanga ni balaa. Habari hii pia imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Baada ya kusema hayo mtazamaji, nimehitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma gazeti lako la michezo la Champion ili tuweze kujua habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Kubwa na ya kwanza, Man United ya Mourinho kama ulivyosikia. Gazeti hili limeandika mtazamaji wangu, Manchester United wameendelea kuboronga kwenye ligi kuu England msimu huu baada ya kuchapwa mabao 3-1 dhidi ya Watford kwenye uwanja wa Vicarage Road jana Jumapili. Gazeti hili limeendelea kuandika habari hii kiundani zaidi mtazamaji, usiikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti hili. Lakini pia Koke asema tunakwenda Barcelona kupambana kuwafunga. Usikose habari hii kiundani zaidi. Msimu wa Atletico Madrid umerudi kwenye chati baada ya kupata pointi nyingine tatu muhimu juzi Jumamosi, lakini mechi yao inayofuata ni dhidi ya Barcelona kesho kutwa Jumatano kwenye uwanja wa Camp Nou katika mtanange wa La Liga. Tunasubiri tuone habari hii kiundani zaidi mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini pia Sanchez ana kesi ya kujibu kwa Wenger. Sanchez ana kesi ya kujibu kwa Wenger. Gazeti hili ndivyo lilivyoandika katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion. Arsene Wenger atamuuliza forward wake Alex Sanchez kwa nini alipiga penalti dhidi ya Hull City na sio kumwachia Santi Cazorla ambaye ndiye mpiga penalti wa timu hiyo. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Zaidi ni kushukuru kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Iwapo upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz. Lakini pia usisahau kujiunga kwenye familia ya kidigitali. Kama bado haujajiunga, subscribe sasa ili uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Usisahau pia kutufollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalTVTZ. Hapo utaweza kutupata kiundani zaidi. Sina la ziada mtazamaji wangu, mimi nikutakie wakati mwema. Bye bye.